Katika ajabu watu wa zamani na sasa, watu wa zamani walikifanya ibada sana, walikiitakidi hawana amali. Sisi hatufanyi ibada kabisa, tunaitakidi hakuna mashekhe wakubwa na mawali wakubwa kama sisi. Tumeona mtu takidi ni wali hasa na jamaa haswali, jamaa za swala haswali. Tena katika jamaa chai ni alfajiri, ambapo jamaa alfajiri ndio kubwa kabisa. Tumeona ni shekhe na atwa na mafatwa, haonekani msikitini kuswali. Mbona huji kuswali bwana? Wakati mwingine huchelewa, wakati mwingine huchelewa. Kitu gani kile kuchelewesha? Na katika sharia imewekwa, ikiwa wewe utachelewa, hata kuzungumza baada ya isha hufai, yataka ukalale mapema ili uamke uswali alfajiri. Sayyidina Umar bin Khattab aliwauliza watu msikitini, na fulani yuko wapi, mbona hayupo leo? Akaambia jana alifanya ibada sana, amechoka, amelala, amechelewa alfajiri. Sayyidina Umar kama maskini, kama kalifanya kinyume ni bora zaidi, akalala usiku kucha, lakini alfajiri asikose. Leo hapa hapa Ramadhani, na katika sisi hapa tupo twaswali tarawehe, twaswali qiyamul layli, alfajiri hatuji. Afadhali uje alfajiri wote tarawehe na qiyamul layli, sababu alfajiri ni bora kuliko tarawehe. Swala alfajiri jamaa ni bora kuliko tarawehe, na tarawehe imewekwa daraja mbalimbali ili usikose alfajiri. Iko mapema kabisa, iko katikati, iko nisfu leili. Ile utaka kuiswali ni mzuri zaidi, na kule ukichelewa ni bora, lakini ukiswali tarawehe umepanga na alfajiri nitaswali, basi panga hivyo tu. Ndio sasa Imam Ghazali alisema, tumeeleza mengi hapa namna watu walikiogopa, namna watu walikimkimbilia Mwenyezi Mungu, wengine wataka waondoke duniani. Sayyidina Umar akasema, natamani mimi kama nilikuwa ni kondoo nikachinjwa nikaliwa, basi mambo ya kesha. Akasema natamani mimi ni nywele moja katika nywele zilizomea katika mwili wa Muislamu muumini, pengine ningie peponi na yeye. Alikuwa hategemea amali zao. Wale watu wakubwa walikuwa la yatakiluna ala amalihim, amali walikifanya kwa kuwa hawana budi. Hata wenyewe wakisema bika la nasil wala budda minka, hatutofika kwa sababu yako wewe, lakini hatuna budi tukufanye. Walikifanya bidii, ukisoma habari zao utaona mpaka utaona mangine hata katika akili hayangii. Basi ama qauluka kullu hadha limadha, haya yote ya nini? Hata kwa nini kufanya mujahada? Kwa nini kufanya amali? Kwa nini kwenda kutafuta sharti zote hizo nyingi sana? Imam Ghazali akwambia fahadha kalamun, haya ni maneno yadullu minka, yadulisha wewe uliotoa maneno haya kutokana kwako, ala ghaflatin adhima, kwa umeghafilika sana, uko juu ya ghafla kubwa, hujui wafanya nini, wasema nini wewe. Bali sawabu, bali usawa, antakula unena kula hadha, uyaseme yote hayo, fi jambi ma yatlubu alabdu dhaifu, katika upande atafutaye yule mja dhaifu. Madha, ni kitu gani? Useme ni kitu gani mimi kwa sababu yake, usiseme ni kwa nini, useme mimi natafuta nini. Ukijue kile thamani ya ukitakacho. Waman yarif almatluba yahqir ma badal, mtu ajua alitakalo hajali kutoa chochote. Ukiwa ukitaka kitu kikubwa hujali kutoa kikubwa chochote kwa ajili ukipate kile kitu kikubwa. Uliafikiria hiki sikingi nitatoa vipi, huwa hakitaki kile kitu. Ule mwanamke umpendaye daraja ya mwisho, ambaye kwamba ukilala ukiamka wewe unamuona mbele yako amekusimamia. Leo ukaambiwa mahari yoyote, utatayari kutoa mahari yoyote, hata pengine kujiua mwenyewe tayari ujue mahari kisha umkose mwanamke, lakini uko tayari ujiue uwe umetoa ni mahari yule mwanamke. Je, atakao haya jannat, atakao firdaus, atakao hurul ain, atakao shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafutaye radhi ya Mwenyezi Mungu, haulizi kwa nini, ataendelea tu. Atadri, unajua wewe, ma yatlubu alabdu dhaifu, Kile kitakachomja dhaifu, aqalla ma yatlubu, uchache akitakacho, ala aljumla shay'ani, mambo mawili. Bidii yako ni mambo mawili bwana, basi. Ya kwanza nini? Ahaduma, moja katika mawili, asalamatu fi dareni, kusalimika nyumba mbili. Usalimike katika dunia, na kitu kikhatari cha dunia usalimike nacho ni upate husnul khatima. Kitu watu kitafutacho ni husnul khatima, na haipatikani husnul khatima mpaka upate radhi ya Mwenyezi Mungu na Mtume.